Kwa takriban dakika 30 za maelezo, uchambuzi na habari ndani ya runinga ya ETV. Jina langu ni Virginia Barasa nikikuletea taarifa zetu usiku huu. Karibu. Siku hii ya leo tuna swali na swali hii tunauliza hivi: kati ya Krismasi na mwaka mpya ni gani huja kwanza? Kati ya Krismasi na mwaka mpya ni gani huja kwanza? Zungumza nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hivi sasa tuanze taarifa zetu na taarifa kutoka gatuzi la Trans Nzoia. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amewahakikishia wakazi kuwa kila msimu wa upanzi wakulima watakuwa wenye tabasamu, kwani huenda atapunguza bei ya pembejeo zilizoko sokoni na hata kutenga hifadhi za kusaga mahindi katika gatuzi hilo.
Ambayo tumepewa kipaumbele mambo ya ukulima. Kwa sasa tunapanga mambo ya subsidy. Unajua national government imepunguza bei ya mbolea to 3500. Tunaangalia budget tuone kwamba ikifika upato upanzi, kama serikali ita retain that price ama ipunguze kidogo, sisi kama county government ya Trans Nzoia pia tuweka fedha kidogo kupunguza bei ya pembejeo irudi chini hata zaidi hapo. Tuko na mipango pia kwamba wakulima wetu wakishavuna mahindi, maana hapa sisi tunavuna mahindi alafu tunahangaika na mahindi sana. Marketing itakuwa namna gani? Tumeanza kuongea na investors wale ambao wako tayari kuja hata kuweka factories katika kaunti yetu, badala ya kupeleka mahindi yetu kule Mombasa, tuanze kusiaga unga katika hii kaunti yetu.